Ujambo mpenzi mtazamaji wa Ugo Media. Leo hii mtazamaji, basi nimeweza kuja zaidi na historia kuhusiana na wale ambao basi wana act series nyingi zaidi nchini Tanzania, na leo hii basi naanza na series yake Matilda. Matilda basi unaweza kumfahamu zaidi Matilda kutokana na series ya Dunia ambayo basi ipo chini ya Baba Asma pamoja na Bwana Manyanya ambaye basi inafanya vizuri katika mitandao za kijamii. Na kabla basi sijaweza kueleza mengi zaidi kuhusiana na Mati, basi chukua zaidi sekunde moja tu uweze kubonyeza alama ya subscribe ambayo basi imeweza kujiandika pale, na pia basi ukiweza kufanya hivyo utakuwa basi umeweza kumpa zaidi basi upendo katika channel yetu ya Ugo Media na pia katika basi jina la Matilda, kwa sababu ni kipenzi cha watu wengi zaidi basi nchini Afrika Mashariki. Wengi basi wanamkubali zaidi katika basi uigizaji wake, na tuliweza kuona katika basi Dunia Series Matilda basi kuna wakati aliweza kukosa kuwepo, basi watu wengi zaidi basi waliweza kulalamika zaidi, ijapokuwa kwamba basi waliweza kuwa wameweza kumweka basi replacement pale, lakini basi wengi waliweza kulalamika zaidi, na tuliweza kuona basi Dunia yenyewe basi ikianza kupata zaidi basi views ikiwa zinashuka kiasi, lakini wakati ambapo basi Matilda basi aliweza kurudi, mambo yaliweza kuwa salama, mambo yakaweza kuwa chonjo zaidi. Leo hii basi kuna mambo mengi zaidi basi nitakuwa basi nakueleza kuhusiana na Matilda, yale ambayo basi huyafahamu na yale ambayo basi huenda umeweza kuyasikia katika sehemu zinginezo, lakini mimi hapa basi nakueleza mengi zaidi kuhusiana na mwigizaji Matilda. Je, uliweza kumfahamu Matilda lini na mambo yepi zaidi ambayo basi wewe umeweza kuyakubali zaidi kutokana na mwigizaji huyu ambaye basi anaigiza katika Dunia Series? Mtazamaji, ningependa zaidi basi nianze zaidi kukueleza basi Matilda. Matilda basi ameweza kutokea katika sehemu za Morogoro, lakini sasa hivi basi yuko nchini Dar es Salaam kutokana na kazi yake ya uigizaji. Na akiweza basi kuelezea zaidi katika vyombo vya habari, Matilda basi aliweza kuelezea zaidi kulikuwepo basi na ugumu zaidi kwa yeye basi kuingia katika basi uigizaji, kwa sababu wazazi wake zaidi hawakuweza kumkubali zaidi basi Mati kwamba angeweza basi kuingia katika basi sanaa hii, na wengi basi waliweza kuwa kumkashifu, ikiwemo basi mamake hakuweza kufurahi kuona kwamba basi Mati atakuwa basi anajiunga na sanaa hii basi ya uigizaji. Ila basi utaona kwamba sasa hivi basi mambo yanakuwa mazuri zaidi basi kwa Matilda, kwa sababu mahali ambapo basi ameweza kufikia ni heko zaidi, na pia najua kwamba sasa hivi basi wazazi wake wanaifurahia zaidi mambo ambayo basi Matilda basi anayofanya katika mitandao za kijamii. Na wengi basi walianza basi kumuona Matilda katika Clam Vevo, lakini si hapo ambapo basi kulikuwa mwanzo. Alikuwa basi anafanya video zake fupi fupi katika basi mitandao za kijamii kabla basi jina lake haliweza kujulikana, lakini basi aliweza kufikia wakati basi jina likaweza kupanda zaidi basi na kujulikana. Hivi basi pale ndipo ambapo basi Matilda alianza basi kuonekana zaidi katika basi vyombo vya habari na pia katika basi uigizaji, lakini wengi zaidi basi wa mashabiki waliweza kumfahamu Matilda akiwa katika basi Clam Vevo, wakati ambapo basi aliweza kuwa anafanya pale basi series ya Ziduna, na utaona kwamba basi Matilda basi ni mojawapo ya starring ambao basi waliweza kuwa katika sehemu hizo, akiwa basi ana act zaidi basi mara nyingi akiwa pale akionekana pale basi magaburini, na yeye basi na Clam Vevo basi waliweza kufanya kazi pamoja hadi series hiyo ikaweza kutamatika. Lakini basi tuliweza kudhani kwamba basi tungemuona tena basi Matilda katika series nyingine ikiwemo Snake Boy 2, lakini basi hatukuweza kumuona tena katika Clam Vevo. Hivi basi iliweza kuwa ni Matilda basi ameweza kuondoka zaidi basi na kujiunga basi katika basi uigizaji katika sehemu nyingine, ambapo basi utaona kwa sasa hivi basi yuko chini ya Baba Asma, na mambo mengi zaidi basi Matilda ameweza kuyafanya katika Dunia Series na pia akawa kipenzi cha wengi zaidi. Matilda basi mwaka wake wa kuzaliwa aliweza kuzaliwa mwaka 2002, kumaanisha kwamba sasa hivi basi Matilda yuko na miaka kama 23 hivi. Na Matilda huyu basi sasa hivi jambo la kufurahisha kwamba basi ameweza kuingia katika ndoa, ameweza basi kuolewa. Kuna mahali basi tuliweza kuona katika video mbalimbali kwa mitandao basi akiwa anafunga basi harusi, na katika harusi ile basi waigizaji wote basi wa Dunia waliweza kuwepo wakishuhudia, na ilikuwa basi jambo nzuri zaidi basi kwa Matilda, na utaona kwamba sasa hivi basi tunaweza kusema kwamba ni mtu wa wenyewe sasa hivi. Matilda basi kuna mambo mengi zaidi basi ameweza pia kuyakuwa kwamba basi uyafahamu, na nitakuwa basi nakueleza kwamba Matilda sasa hivi yeye basi Kando basi na uigizaji kuna mambo mengi basi alikuwa pia anajitafuta katika nchini Dar es Salaam, na pia kufikia sasa hivi utaona kwamba hata basi akiweza kuondoka katika basi chini ya Baba Asma, kuna mambo mengi ambayo basi huenda akaweza kuyafanikisha kutokana basi na mafanikio ambayo tayari zaidi ameweza basi kuyachukua pale, na tumeweza basi kumuona zaidi basi akicheza zaidi basi katika basi na Bwana Manyanya kama basi mke wa pili basi wa Bwana Manyanya. Lakini basi hilo pia linaangazia kwamba sasa hivi kuna zile fununu ambazo basi zimeweza kuzungumziwa kwamba Mati sasa hivi basi yuko mjamzito, na pia baada tu ya miezi kadhaa kule mbele basi huenda basi kama basi hujakutana hii basi video utaweza kuona kwamba huenda basi Mati ataweza basi kufanikiwa na mtoto, lakini sasa hivi basi bado signs nyingi basi hawajaweza kuziona au basi zile kwamba tumbo lake bado halijakuwa kubwa ambalo basi huenda likaweza kuwa basi linaonekana, lakini zile tu taarifa za ndani kwa ndani kwamba Mati sasa hivi basi ni mjamzito na ni mtu ambaye basi ameweza kuwa basi kwenye ndoa sasa hivi. So wale ambao basi wanapenda kulenga basi kutupa mishale katika mitandao za kijamii kujua kwamba basi Mati tayari basi yuko na mtu wake pale. Na mtazamaji, najua kwamba kuna historia nyingi zaidi basi ambayo ungependa zaidi basi kuifahamu basi kutokana na Matilda. Ni mambo mengi zaidi ambayo basi ungependa zaidi basi kuyafahamu. Nitumie ujumbe kwenye comment section ili basi niwe basi nikitafuta zaidi basi historia kumhusu, kisha basi nakubwagia hapa katika channel yako ya Ugo Media. Onyesha upendo basi kwa kulike na pia comment katika channel hii. Endelea basi kusubscribe for more information. Tuonane.